Shetani wa Yanga.
Usishangae kuona na chapati na mandazi.
Baba Rabi vipi?
Hili ndio kombe la Simba la mwaka 2024.
Hiyo nini unakula?
Hii ni chapati ndio kombe la Simba. Ah, mandazi ndio wale wachezaji wa Simba, mandazi tu hapa
Wakali sana wale wachezaji.
wa Yanga.
Wa Simba
Simba kitu asikia Nixon karudi. Kashindwa kule karudi.
fundi sana, fundi wa boli.
Ngoja nikwambie Samatta alivyotoka Simba akaenda amerudi Samatta, na maana ni mzuri. Huyu kwa nini anarudi? Na maana hamna kitu.
Tunajua boli.
Nani anajua boli?
Kwenda kutafuta changamoto nyingine lakini sasa hivi karudi.
Hamna kitu, hamna kitu. Miquissone hapa akija hamna chochote.
Hamna kitu vipi Miquissone?
Umeona kikosi cha Yanga dada? Kikosi cha Yanga umekiona?
Nimeona, niambie wewe kwa namna ambavyo umeshuhudia leo akiwa uwanjani.
Yaani nahisi Mayele kawalisi watu. Mayele kalisi watu dada. Huyu injinia ni hatari, anajua kuona.
Wakika yao yao.
Tuna Yanga dada. Tunaenda kimataifa, tunaenda kikombe. Tulikuwa tuna hasira, Yanga haitashuka kamwe mpaka miaka 200 ipite.
Uhakika, uhakika.
Mmeshinda.
Tumeshinda na tutashinda. Timu yoyote inayojijua inacheza mpira, tunafunga.
Utakalipa mbele hivi. Huyo Max Mbappe mtupu.
Tunafunga haki ya Mungu. Hii ndio Yanga.
Max Milani?
Mbappe mtupu.
Kwa nini?
Yaani huo bala lake mama. Mimi moyo wangu. Kwanza Yanga kiingilio. Yanga tumewazulumu. Wallahi mimi nakwambia.
Itakiwa leo bei gani?
Kingekuwa 20,000 au 30.
Itakiwa leo bei gani?
25 ingekuwa bla.
30.
Yaani nimeenjoy mpaka maini yenyewe yanafanya hivi.
Hebu niambie kitu ambacho Max amekionyesha siku ya leo mpaka unasema kwamba yani kiingilio kilikuwa kidogo.
Yaani alivyokuwa na cross zile nanili miguu yake ile. Yaani Mbappe mtupu. Yaani mara mwisho kuona hizo cross zake ni finali ya hii ya juzi ile katika hii.
Mbappe mtupu.
Mwangu hiyo Mbappe mtupu engineer. Naomba dhambi zako engineer.
Mungu asante sana. Asante sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ulifufua Lazaro, ukafufua kitu. Naomba Mungu Yanga mwaka huu twende kimataifa, tumpige mtu nje ndani, tuchukue kikombe tukileta hapa. Na sasa hivi klabu bingwa toshuka kuna shirikishi. Yanga tunaenda tunachukua kikombe tunakileta hapa. Sisi hatujasajili wachezaji kwa ajili ya ligi ya ndani. Tumesajili kwa ajili ya kimataifa. Tuna shida na Simba wala Mtibwa. Ni huku tu, majuu.
Yaani wachezaji waliosajiliwa wamekufurahisha sana.
Sana sana. Dada, mimi na kiwanja Kariakoo nauza, natuma hela wote nawapa milioni moja moja.
Wachezaji.
Wamenifurahisha.
Nani wa kwanza utampa?
Huyu hapa na niliyomchora hapa huyu aliotoka Kaizer Chiefs, yule aliyotoka South Africa yule.
Skudu.
Yaani wasee wachezaji wa Yanga ni hatari.
Kwa nini?
Dada.
Ya mapiano.
Dada.
Unapenda mapiano? Ndio kwa Skudu.
Dada.
Kucheza mpira.
Mapiano. Pia piano. Mimi nilikuwa najua Mayele kaondoka, nilikuwa naanza kulia. Lakini naona vijana wana miaka 18 wote kushuka chini. Mama mama mama. Simba. Simba wa ujumbe mmekiona kikosi Simba. Emediari dada. Emediari kazimia. Nimepigiwa simu kama Emediari ashazimia.
Ahmed Ally kazimia? Sababu gani?
Si baada ya kuona kikosi.
Watu wameachia jezi kali jana.
Jezi mwanangu mimi sifa ni bora nikavaa dela.
Acha bana.
Jezi ya Simba kwanza nani Sunderland. Sunderland wamewadhulumu watu. Watu wanachanga hela kutengeneza jezi. Jezi umeiona? Bora
Kali sana. Sasa turudi sasa hapa. Leo hapa ameondoka na ushindi goli 1-0. Kennedy Musonda.
Na kocha
Sisi kaitoa nani?
akasema basi.
Umeona sisi tumeiona katoa nani?
Si hapana mimi sitaki.
Nani?
Sisi dada bana, sisi tuna furaha, tuna furaha na Yanga, tuko vizuri, unaona tunanenepa. Haya mandazi ndo wachezaji wote wa Simba, wote wako hapa.
Wale mafundi sana.
Nini?
Wale wanajua sana boli.
Nani anajua sana boli?
Wale wachezaji wa Simba.
Simba dada, hata wale mama ntilio wakivaa jezi Simba anafungwa. Hata hao vichaa wakivaa jezi Simba anafungwa. Simba hamna chochote nje ya uwanja, kuna sisi hapa tunacheza mpira nje.
Unaona, niambia kwamba Yanga mnafika mpaka wapi kimataifa?
Kimataifa.
Kuona kikosi chenu leo hii.
Dada, naweka hadi kombe la CAF, klabu bingwa sipolichukua, naacha mpira kushangilia.
No Mayele.
Mayele hata akiondoka, unaona wachezaji hawa.
No yani Kibangala.
Mama mama yangu ndo miongelea nani Mbappe sasa.
Mamadou Doumbia.
Mama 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 ndo ongelea sasa.
Juma Shabani.
Oh, nani?
Juma Shabani.
Huyo mwache tu huyo. Huyu tayari tumeshamwacha tu.
Sio nakwambia no Mayele.
Dada, mimi Mayele maondoka lakini nilikuwa najua labda pataharibika lakini wapi? Yanga tuna miaka hizi.
Miwili ya nini?
Yanga Day tunafungwa. Tulifungwa kwanza na Kapumbu, tukafungwa na Vipers, lakini Yanga ilichokionyesha inaonyesha kwamba wana Yanga mtanenepa. Dada, unaniona mimi hapa?
Nakuona.
Nini? Nini?
Kifua hicho.
Sio kifua, ni kwa ajili ya Yanga.
Hiyo ni Yanga ndio mfano nenepe hivi.
Yanga hii inatunenepesha. Tunanenepa bila kura Yanga. Unaona JCM asante, engineer asante. Tunanenepa wana Yanga.
Baba Rabi, atisubiri kwanza.
Yeah.
Niambie tamasha ambayo umelishuhudia siku hii ya leo ikiwa ni tamasha la 4 na wana Yanga mmeshinda.
Kwanza wasanii wameimba vizuri. Jux kafanya kazi nzuri. Tumeona vitu vizuri. Tumeandaa. Kwanza nilikuwa naomba kiingilio kingekuwa 100,000 kwa chini.
Nini?
Tumeibia bana 10,000 hela.
Mimi nimelipia watu 7 kwa ajili ya kufurahi. Hii ndio Yanga.
Wewe umetoa 70,000 wewe.
70,000. Nimeuza mbuzi zangu 3. Kwa hiyo tuko vizuri dada. Dada Jeni, asante. Baraka Mpenja TV kubwa, TV nzuri, ina kibali cha Mungu, ni TV kwa kifuatilia napata mazuri, iko safi. Mzidi kuendelea. Mfalme unaweza kumuongelea kidogo. Mfalme.
Mfalme. Muongelee.
Watanzania tunapambana mwezi wa 9. Idi Piarali aliyokushauri upigane na mfalme. Anataka mchukue mke wako kama ni mwanaume.
Unamkubali sasa.
Mwanangu mfalme Nakos mahali patakatifu pale. Sina mengi dada Jeni, asante. Hii ndio Yanga inatufurahia.
Kila la heri.
Mungu awabariki Baraka Mpenja.
Kila la heri. Sawa bwana.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.